Kwa wale ambao mmekuwa mkifuatilia matukio mbalimbali ambayo yanawakuta mastaa kutokea nchini Marekani, mtakuwa mnafahamu tukio ambalo limemkuta A$AP Rocky siku za hivi karibuni huko nchini Sweden. Sasa kiufupi ni kwamba A$AP Rocky amekuta na tukio ambalo lishawahi kuwatokea Migos vile vile. Tukio ambalo kuna jamaa ambaye alikuwa anamfuatilia huko baada ya A$AP Rocky kwenda huko Sweden, na katika kumfuatilia na nini, jamaa kama alimletea ambush hivi, kama alimshambulia na vitu vingine kama hivyo. Sasa katika kushambuliwa, A$AP akawa anajaribu kujitetea. Unajua zile, unajua unashambuliwa na mtu usiyemjua, mtu asiyejulikana. Mwisho wa siku katika kujitetea, jamaa ikawa kibao kimemgeukia yeye na kesi imemgeukia yeye, kwa sababu kuna video ambayo ilikuwa inasambaa inamuonesha A$AP Rocky akiwa amemtupa yule jamaa kama anamburuta chini hivi, umeona?
Yeah.
So wa Sweden na serikali ya Sweden ilimkamata A$AP na kumshtaki kwa kosa hilo. Sasa imekuwa ni muda sasa wa Marekani weusi wamekuwa wakipaza sauti. Nishaona Meek Mill, T.I. na wengine wengi sana wameongea kupitia peji zao huko social media, especially Instagram na Twitter, wakitaka kwamba pengine jambo lolote lile lifanyike kuhakikisha pengine A$AP anaachiwa, kwa sababu wanaona kama hana hatia, ni uonevu, umeelewa zile. Na nimekudokeza kwamba Migos naye walishawahi kukutana na tukio kama hili kwa sababu nakumbuka ni Quavo yule kutoka Migos naye alikuwa alizungumza ile baada ya kukutana na TMZ, akasema Sweden sio mara ya kwanza kufanya matukio kama hayo, wamekuwa sana wakiwataki wa Marekani weusi na vitendo vingine kama hivyo. Lakini ukiachilia mbali, limemkuta tukio lingine UK, bodyguard wa Future ambaye alishambuliwa na kupigwa na watu wasiojulikana, unajua zile, na Future naye akashindwa kuingia front, pengine aliogopa matatizo na vitu vingine kama hivyo. So video hiyo by the way ilisambaa sana mtandaoni, TMZ walipost, niliona XXL nao waliposti. So XXL hii ya Clouds, kuna XXL ile ya mbele, unajua zile, waliweza kupost hiyo video na ilikuwa ni issue kubwa sana ambayo inamuonesha bodyguard wa Future akiwa amepigwa. Sasa matukio haya yote yamekuwa ni kama yanawakandamiza watu weusi na kunyima ama kufunga haki za watu weusi. Na kutokana na hilo, Donald Trump ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Twitter jambo ambalo naweza kusema limewapendeza watu wengi, kwa sababu ni muda mrefu sana watu weusi wamekuwa wakimuona kama Trump ni mtu fulani ambaye hawajali, mtu ambaye pengine haikubali kabisa jamii ya watu weusi. Na ameweza kuposti kupitia akaunti yake ya Twitter kuoneshwa kusikitishwa na kitu ambacho Sweden wamekifanya. Na yeye mwenyewe anasema ameitazama ile video tape ambayo inamuonesha A$AP akiwa anagombana na yule mshikaji ama huyo jamaa asiyejulikana, na ameona kabisa moja kwa moja ni uonevu ambao unafanyika. Lakini tukumbuke kwamba kwa wale ambao mmekuwa mkimfuatilia Kim Kardashian siku za hivi karibuni ameripotiwa kwamba yeye alienda kimya kimya hii na Kanye West pale kwa Donald Trump katika kuhakikisha pengine wanamsaidia A$AP Rocky, na ilikuwa tu kwa lengo la kusaidia watu weusi. Unafahamu tena Kim Kardashian amekuwa akifanya hizi movement kimya kimya bila watu wengine au jamii ya watu weusi kuelewa masuala kama haya. Unajua, so yawezekana pengine Trump ameweza kuchukulia userious swala hili baada ya Kim kuweza kwenda kumpelekea mambo kama haya na kutaka pengine A$AP asaidiwe huko nchini Sweden.
Yeah, unajua mimi ningependa kujua kitu kimoja, wale wanakuwa ni vibaka au ni watu tu wanakuwa wanafanya mashambulizi?
Ni watu wasiojulikana na haieleweki ni nani ambaye wanawatuma, kwa sababu haya ni matukio ambayo yamekuwa yanawakuta. Unakuta tu mtu from nowhere huko mtaani anakuattack, anakushambulia, yani for no reason. Kwa mfano hili la A$AP Rocky inaonyesha kabisa hawa jamaa, huyu jamaa alikuwa anamfuatilia, unajua zile, anapita mtaani akawa anamfuatilia, mwisho wa siku ndio katika kumwambush. Sasa unajua zile A$AP naye katika kujitetea, hujui huyu ni mtu mbaya anaweza kanidhuru, ndio wakawa wamemshika yule jamaa. Inaonekana kabisa kuna walikuwa wanavutana na vitu vingine kama hivyo, na ile video inaonyesha jamaa akiwa amembwaga chini, A$AP anambwaga yule jamaa chini, unajua zile.
Yeah. Ni kweli si matukio mazuri sana kwa watu weusi ambao yanakuwa yanawakuta hivyo, watu wanawashambulia, na kama mtu hauko vizuri anaweza mtu pia akakuua kabisa, choma kisu, kupiga bastola na vitu kama hivyo. So mimi nimependa kuona rais wa Marekani Trump kulizungumza hili, kuonyesha kukerwa na au kutokupendezwa na tukio kama hili. Tunafahamu amekuwa na anaonekana kama rais ambaye pengine hajali shida za watu weusi Marekani. Umeona watu wanamchukulia tofauti kabisa kwamba ni mtu ambaye raia weusi Marekani hawana haki, na yeye pia Trump amekuwa akionekana kwamba hawapi nafasi kama raia weupe, lakini kwa hili tunaona kabisa limemgusa na amelizungumza. So kama rais nadhani amefanya tofauti kidogo, na hii imekuwa na image mpya kwake. Wale ambao walikuwa wanamuona pengine amekuwa mbali na Wamarekani weusi, amekuwa akijitenga sana katika shida, katika hili ameonyesha kabisa kwamba yeye kama rais kila mtu ni wa kwake, awe ni mzungu, awe ni mtu mweusi, wote Ni raia wa kwake, umeona, wote ni wapiga kura wake. So amefanya tukio ambalo kiukweli naamini litafanya watu wengi kumuona pia Trump anaangalia upande wa pili, si kwa watu weupe peke yao, hata watu weusi pia anakuwa anatazama kwa upande huo. Yep.
Sawa, nitaisoma tweet ambayo ameiandika yeye mwenyewe Donald Trump kwenye akaunti yake ya Twitter. Ameandika kwamba "Very disappointed in Prime Minister Stefan Löfven for being unable to act. Sweden has let our African community down in the United States. I watched the tapes of A$AP Rocky and he was being followed and harassed by troublemakers. Treat Americans fairly. #FreeRock." Sasa kwa Kiswahili ni kwamba kwanza anasema kwamba amesikitishwa na kitendo cha waziri mkuu wa huko nchini Sweden kwa kushindwa kufanya maamuzi juu ya tukio hili la A$AP Rocky, na anasema yeye Trump ameitazama ile video tape ambayo inamuonesha A$AP Rocky alikuwa akifuatiliwa na hawa watu na mwisho wa siku kushambuliwa, na anamalizia kwa kusema kwamba pengine wawatreat ama kuwatendea haki wa Marekani weusi.
Ya, ilikuwa ni haki kwa rais kuzungumza. Of course asingekaa kimya kwa sababu unazingatia ni raia wake, alafu ipo nchi ya kigeni Sweden, na ukiona raia wa nchi yako anafanywa kitu kama hicho, kama rais lazima uzungumze. Ingetokea amekaa kimya kwa muda mrefu au asiongee kabisa, lazima ingezungumzwa kwamba unaona, kwa sababu ni raia mweusi, yani ni Marekani mweusi, ndio maana hajazungumza. So kama rais nadhani ameona hilo kwa upande mwingine, pia ni raia wake, lakini pia kikweli kwa kitu ambacho amefanyiwa rapper huyo sio kitu cha kiungwana. Lazima watu wote wapate sauti na kuona kwamba mambo haya yanakuwa sawa. So nadhani mimi nimpongeze sana Trump, nimpe 5 kwa hilo, Na Kim Kardashian pia niwape 5 kwa hilo.
Na Kim Kardashian vile vile.
Na tunaona kabisa kumbe Trump basi hata Wamarekani weusi wanamgusa kwa engo fulani hivi, japo amekuwa na kashfa nyingi za kuona kama vile si raia wake hivi.
By the way, mimi nafikiri mbali na yeye Kim Kardashian vile vile ana nafasi kubwa kwa sababu yeye ndo ameweza kusababisha kwenda kupeleka haya malalamiko ama kuomba msaada kwa Trump, pengine kuhakikisha anamsupport katika kuhakikisha A$AP Rocky anaachiwa na vitu vingine kama hivyo. Mtazamo wako ukoje mwana SNS? Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.